Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo na habari za hivi punde kutoka kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya. Aliyesimamia uchaguzi wa mwaka wa 2022 kama CEO Marjan Hussein Marjan hatimaye amejiuzulu siku ya leo na kupeana resignation letter na kujiondoa kutoendelea kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kuna barua rasmi, watazamaji wangu, ambayo imetoka kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, IEBC, ambayo inaelezea ya kwamba huyu Marjan Hussein Marjan hatimaye amejiuzulu kama CEO wa IEBC hapa nchini Kenya. Ningependa kusomea hii barua, mtazamaji wangu, kwa kiundani. Ni barua ambayo imechapishwa dakika chache ambazo zimeweza kupita kuhusiana na kujiuzulu kwa huyu ama aliyekuwa CEO wa IEBC. Na habari ambazo tunazipata ni kwamba hii contract yake ilikuwa inakamilika pale mwaka wa 2027. Nairobi, Kenya. The Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, today announces the formal exit of its Chief Executive Officer and Commission Secretary, Mr. Marjan Hussein Marjan, after reaching an agreement to terminate his services by mutual consent. This in effect brings to an end his tenure in IEBC and marks the beginning of the process of recruitment of a new CEO and secretary to the Commission. The Independent Electoral and Boundaries Commission will announce an interim replacement who will take over as acting CEO in due course. This is in line with our commitment and resolve to ensure we have seamless transition designed to maintain momentum in carrying forward the IEBC constitutional mandates, including conducting elections and boundaries delimitation, among other important functions. As the current CEO exits, we embark on critical reforms within the Secretariat. We wish to assure Kenyans that any changes will be designed to ensure we achieve effective in constitutional preparedness, strengthen our internal accountability and results-oriented systems, and leadership continuity. The IEBC Secretariat is very crucial in service delivery on electoral management and related matters. In it is the intention of the Commission that it has to reflect the level of preparedness, passion, and commitment to delivering credible, free, and fair elections in Kenya. The Commission takes opportunity to appreciate the work of Mr. Marjan, who was a committed servant and offered his professional services and leadership to IEBC since March 2022, when he was appointed as CEO. We particularly thank him for steering the Commission Secretariat during the period absence of the commissioners until when the current commission was fully constituted on July 2025. The Constitution wishes the former CEO well in his endeavors. Finally, the Commission assures the people of Kenya and stakeholders and the changes within its secretariat and management arrangements will not affect our ongoing activities, including the conduct of by-elections and preparedness for the 2027 general elections. Instead, we believe the changes are meant to enhance effectiveness, efficiency, transparency, and accountability of the Secretariat in service delivery to the people of Kenya. Kwa hivyo watazamaji wangu, kujiuzulu kwa Marjan Hussein kumekamilisha safari yake ya zaidi ya miaka 4 ndani ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu aliingia kama CEO, alichaguliwa kama CEO wa IEBC mwezi wa 3 mwaka 2022 na akaendesha shughuli za uchaguzi wa mwaka huo ambao ulifanyika mwezi wa 8, na baada ya hapo yeye ndio amekuwa pale kama CEO kabla ya William Samoei Ruto kuchagua makomishna mwingine. Lakini mahali imefikia sasa hivi ameonelea ni vyema, hatujui nini ambacho kimemshinikiza aweze kujiuzulu, lakini tunajua kabisa The United Opposition kina Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja na kina Rigathi Gachagua wamekuwa wakimsukuma huyu CEO aweze kuondolewa kwa sababu hawana imani kabisa na yeye. Vile ambavyo aliendesha uchaguzi wa mwaka wa 2022 ambao ulikuwa na dosari, hawezi akaaminika kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027.
Has become, it is something you can discern about William Ruto. Mambo hii ya uchaguzi ameshikwa na kasumba. This is a guy called Winnick. Jamaa anaitwa Wicknell Chivayo. Na kuna picha zake hapa nyingi. Watu wa magazeti ningetaka waone kimtu kikubwa hivi. This man is a convicted fraudster kwa mambo ya kusupply electoral materials in South Africa, in Namibia. Kila akija huku Kenya anapitia Eldoret Airport. We must begin to ask, what is it that they do with William Ruto? Na mkimwangalia hapa, najua ndugu yangu Riggy G, najua hii kiti hii kameza kamoja kako hapa unakajua vizuri ndugu yangu. Aka ni pale ndani kwa ofisi ya Ruto. What is it that Ruto does with these crooks? Jose Camargo kutoka Venezuela, huyu Chivayo kutoka Zimbabwe. Na ukimwangalia hapa, huyu Chivayo ako na connection na rais wa Zimbabwe Mnangagwa. Ndio huyu hapa wako na Mnangagwa na wako na William Ruto. Story kule Namibia wanalalamika mambo ya uchaguzi 2024. South Africa in 2023 wanalalamika mambo ya the same same person. What is it is that he is doing with William Ruto every time he comes to Kenya? Wa Kenya, I just want to give you the assurance. As we've been told by Reverend James.
Hasa kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakisema kwamba huyu former CEO amekuwa akifanya mikutano ama akionekana kufanya mikutano na wale ambao wali interfere na servers pale mwaka 2022, wale kina Jose Camargo kutoka kule Venezuela. Kwa hivyo hatujui nini ambacho watazamaji wangu kimemshinikiza, lakini kwenye upande wa upinzani walikuwa wameanza kupasa sauti, wanataka huyu aondolewe, na hatimaye yeye mwenyewe ameona aweze kujiuzulu. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui nyinyi mko na maoni gani kuhusiana na kujiuzulu kwa huyu Marjan Hussein Marjan kama CEO wa IEBC pale mwaka wa 2027. Unaona ni nani ambaye anaweza kuipata hii nafasi? Kwa sababu kuna yule ambaye atachaguliwa kama interim aweze kushikilia kwa muda kabla William Samoei Ruto hajaamua ni nani ambaye atampatia hiyo position. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha nakumbusha tena hapo ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.